Na maelfu ya wakazi wameachwa bila makao baada ya mtaa mzima kubomolewa huko Bonje. Kulingana na walioathirika ni kwamba tingatinga na maafisa wa polisi waliwasili usiku wa manane na kuwaamuru kuondoka kisha kubomoa makazi yao. Shule pamoja na sehemu za kuabudu hazikusazwa.
Masika Ngala, mama watoto saba, akiwa ni mwenye huzuni, nyumba aliyojenga kwa sulubu haipo tena. Runinga, kochi na bidhaa hizi ndizo walizosalia nazo. Si yeye pekee, wakazi wa mtaa mzima wa Bonje hawana makao na sasa watalazimika kustahimili kibaridi chembamba usiku wa leo.
Nimesaidiwa tu na chama nikajenga nyumba yangu, sasa nyumba yangu imebomoka. Nifanye nini mimi babangu?
Tumeachwa kabla ya makao, hata chakula yenyewe tena, na waizi wanaiba hata pesa hata masimu, sisi tumeubiwa. Saa hii tumekesha chini ya mti na hatujui tutaenda wapi na hatujui tutakula nini, hatuna makao.
Tinga hizo pamoja na maafisa wa polisi wanadaiwa kufika mwendo wa saa 7 usiku. Shule iliyoko karibu pamoja na sehemu za kuabudu hazikusazwa, vitabu, ala za muziki zikiashiria kilichokuwa kiendelea hapa. Viongozi wamelaani wakisema ni kinyume cha sheria, huku waathiriwa wakidai kuwa hawakupewa notisi wala hawakufahamu vuta ni kuvute kuhusu ardhi hiyo.
Tulikuwa tuna ndoto nzuri ya kujiendeleza mahali hapa, lakini tunashangaa hatujui tumekosea wapi, manake kila kitu kimeharibika na kuna vitu vingine vya ofisini pia vimeibwa, tumetafuta tuvioni.
Kwa hivyo wale ambao walifanya kitendo hicho wamefanya uhalifu, na mshurutisha IG wa polisi, msimamizi wa polisi Bwana Mutyambai, wale watu waliofanya makosa hayo watie watu ndani.
Juhudi za kuwapata wakuu wa usalama kaunti ya Kwale ziligonga mwamba. Maelfu ya wakazi wamewachwa bila ya makao na sasa wanadai haki kutokana na kile wanachodai kuwa hawakupewa notisi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.